Kutunza mke na mume zaidi ya kurusha ndege ya kivita Ukraine. Jioni nyote hapa mnavua nguo wote, vichaa wote jioni. Sadaka ya muda, wanakuja sadaka ya hela, sadaka ya nyimbo. Nimemwona profesa analala kwenye kibanda cha mbwa, sio mchezo. Hakuna cha profesa kwa mwanamke. Ndio maana ikifika jioni, tii sheria bila shuruti, unavua nguo zote, unatii sheria bila shuruti, hakuna ujanja. Pendo la mke na mume ni pendo la wazimu. Ukifika jioni unakuwa kichaa, unajua. Biblia inaandika moyoni mwa mwanadamu mna wazimu kwenye Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3. Jioni nyote hapa mnavua nguo wote, vichaa wote jioni. Tuna mchezo na pendo la wazimu, hakuna cha mchungaji, hakuna cha kola. Mungu atusaidie kuweka ufahamu na maarifa kuanzia ngazi ya familia. Polisi hapati mimba, polisi haipati mimba, unapata mimba ninyi. Polisi haina familia, watu wa sheria hawana familia. Turudi ngazi ya familia na kule ambako nyumba za ibada tunawapata watu bure. Kwanza wanakuja sadaka ya muda, wanakuja sadaka ya hela, sadaka ya nyimbo. Hao ndio walikuwa raha kwetu kuweka ufahamu na maarifa. Habari ya mbinguni tusubiri kwanza tuelewane hapa. Mbinguni kama hapa hatuelewani, mbinguni tutakaa wapi?
Asante sana Pastor. Lakini nataka hapo tusitoke kwenye dini. Ni kitu ambacho kimekuwa kikileta changamoto kubwa sana, hasa tunapokuwa tuna wahanga wamekuja, hawajauawa bado, wamekuja, anasema mimi mume wangu kanipiga, jicho linaning'inia, mume wangu kafanya hivi. Naomba jamani, nitaongelea mifano ya wanawake, japo najua kuna wanaume majasiri jana wameenda Clouds kusema nao wanapigwa na wake zao. Wanaume pia wanapitia vitendo vya ukatili. Kwa hiyo lakini nitatumia mifano ya wanawake zaidi. Anapigwa, ametoka jicho. Ukimwambia sasa hapa inabidi huyu mwanaume amekupiga mara nyingi, muachane. Anakwambia mimi unajua Mkristu, dini yetu hairuhusu kuachana. Na dini imekuwa ikiwa sababu, hata ukiangalia kwenye taarifa yetu ya tulioizindua leo, dini pia imekuwa sababu ambao wanawake wengi wamepelekea kuuawa na wenza wao, kwa sababu wanasema dini haitaki tuachane, dini haitaki talaka. Je, tunataka tupate ukweli. Je, inawezekana? Manake ni swala la imani najua, lakini kwa sababu imani imekuwa kisababishi cha kuendeleza ukatili, tupate kusikia kwa maoni yako, unahisi kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika?
Sasa hapo uelewa ndio mdogo sana, kwa sababu ndoa si ya kanisa, ndoa pia ni ya serikali. Hata lile tangazo la ndoa ni ya serikali. Cheti cha ndoa kinachofahamika sana na cha maana cha serikali. Ukiwa na cha kanisa tupu hupati msaada. Kwa hiyo kama kwenye mambo ya imani huku unapata shida, unarudi tena kwenye serikali, na dini haitoi talaka. Inatoa talaka serikali. Upande wa pili mtu anarudi kwa sisi hatuna shida. Kama mtu anataka kukua. Zamani tuliwatenganisha wakae kwa muda mrefu, wafikiri, akili zao zirudi vizuri. Wakati mwingine walikuwa watoto juu. Maana ndoa ina vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza tangu mmeoana 0 mpaka miaka 15, kipindi cha kununa, mnashindana kununa. Ulitengeneza mwanamume wa udongo na mwanamke wa udongo, mvua imenyesha, unaona chuma chakavu. Kipindi cha pili mkiingia miaka 40 kwenye ndoa, kipindi hicho mwanamke uliunyang'anya uhuru wake, alikuwa na watoto, anahangaika na watoto. Watoto na mama yao wanakuja kushtaki kwako wote, wewe unakuwa chifu. Ngoja watoto wakue, anakurudia wewe first born. Atakuuliza maswali, hata kama wote mko ndani, anakuuliza anayepita nje nani, mwambie kibaka huyo ndo ataelewa. Sio uchumba wiki moja wiki mbili, msichana anataka kuolewa miaka 22. Huyo bado mtoto, atamkuta anaruka kamba. Kutunza mke na mume zaidi ya kurusha ndege ya kivita Ukraine. Kumtunza mtoto wa mama mkwe mwenye ndevu amekataliwa kwao, sio mchezo. Anakoroma mikono yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kulala naye huyo sio mchezo. Tutie ufahamu, tutie maarifa, tuzungumze nao. Yale maadili yanayotuzuia tusizungumze nao, maadili ya kuona aibu tuyaondoe sasa. Wazazi wachukue nafasi walio karibu, walimu wachukue nafasi, vyombo vya habari vichukue nafasi, mitandao hii ichukue nafasi kuwafundisha watoto wetu kuweka ufahamu katika kila eneo. Paulo anamwandikia Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, atakupa akili katika mambo yote. Mfalme Daudi anaandika kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100, heri mtu apataye hekima, heri mtu apataye ufahamu, biashara yake ina thamani kuliko muuza fedha, ina faida kuliko muuza dhahabu safi. Tuweke elimu, tuondoe visirisiri hivi, tuondoe aibu aibu hii, tuzungumze nao kuanzia ngazi ya kanisa. Wa vijana wanapoingia kwenye barehe, makanisa yatengeneze makongamano ya kuzungumza nao katika kila eneo, hasa eneo la familia. Hasa hicho ndio kiwanda cha kwanza cha Mungu. Eneo la familia likiharibika